Ni habari kwanza.
Zilizotufikia ni pamoja na majimbo 50 huko nchini Marekani kuwa chini ya hali ya tahadhari. Sasa majimbo yote 50 ya Marekani yamekuwa katika hali ya tahadhari kutokana na uwezekano wa maandamano ya ghasia wikendi hii. Lakini hii ni kabla ya kuapishwa kwa rais mteule Joe Biden siku ya Jumatano. Vikosi vya ulinzi wa kitaifa vimetumwa kwa wingi katika mji wa Washington DC ili kuzuia kuzuka kwa ghasia mbaya za wiki iliyopita. Sasa shirika la FBI limeonya kwamba huenda kukatokea maandamano ya ghasia yatakayotekelezwa na wafuasi wa Rais Trump kwa majimbo yote 50. Wakati huo huo, kundi la Biden limeweka mipango kufutilia mbali baadhi ya sera zilizowekwa na Rais Trump. Muda mfupi tu baada ya Joe Biden kuingia katika ikulu, yani White House, ataanza kubadili baadhi ya maagizo yaliyowekwa na Trump kama njia ya kuonyesha tofauti kati ya utawala unaoondoka na unaoingia, kulingana na barua iliyoonekana na vyombo vya habari vya Marekani. Mojawapo ya mabadiliko ni pamoja na kwamba atairudisha Marekani katika makubaliano ya Paris, huku mabadiliko ya tabia nchi ikiwa ni makubaliano ya kupunguza gesi chafu. Lakini pia atabadili marufuku ya kusafiri kwa baadhi ya mataifa yaliyo na Waislamu wengi. Atahakikisha kuwa uvaaji wa barakoa ni lazima katika majimbo yote na wakati raia wa taifa hilo wanaposafiri kutoka jimbo moja hadi jimbo lingine. Ijapokuwa rais mteule Joe Biden kama rais, Trump atalazimika kutumia uwezo wake kama rais kama njia ya kulivuka bunge katika baadhi ya masuala. Mpango wake wa kuinua uchumi wa dola ni 1.9 trilioni, yani euro 1.4 trilioni, uliotangazwa mapema wiki hii utalazimika kuidhinishwa na wabunge, mbali na muswada wa marekebisho ya uhamiaji. Eneo kubwa la Washington DC litafungwa kabla ya sherehe ya kuapishwa kwa Joe Biden, huku maelfu ya maafisa wa kikosi cha ulinzi kitaifa wakisambazwa kila mahali. Barabara nyingi nyingine zikiwa mbali na majengo ya bunge. Eneo la ghasia mbaya za tarehe 6 Januari yamezuiwa na vizuizi na ua wa chuma. Lakini pia eneo la National Mall ambalo hushuhudia maelfu ya watu kwa sherehe hiyo ya kuapishwa kwa marais limefungwa kutokana na ombi la kikosi cha upelelezi, kitendo cha kumlinda raia. Kundi la Bwana Biden tayari limetaka Wamarekani kutosafiri hadi mji mkuu wa taifa hilo kwa sherehe hiyo kutokana na mlipuko wa virusi vya corona. Lakini pia maafisa wamesema kwamba raia wanapaswa kutazama sherehe hiyo kutoka majumbani mwao. Na hii ni habari kwanza, usisite kusubscribe, kulike na kucomment kwenye video zetu ambazo zinakufikia hivi punde. Lakini pia kuhakikisha kwamba video inakufikia mapema zaidi, usisite kubonyeza kile kialama cha kikengele ili kuhakikisha kwamba kipindi tu tunapoweka video yetu kupitia ukurasa wetu wa YouTube, wewe inakufikia moja kwa moja. Naitwa Peter Sawe, the Gentle MC. Chao.